Ile nyumba tunajenga Kiambu peke yake ni nyumba 17,000. Tumeweka pesa ya serikali Kiambu ya housing bilioni 43 hapa Kiambu. Tunajenga soko 30 mpya hapa Kiambu. Tunajenga hostels ya vijana wa Kiambu, vijana 8,000 wa TVET wa university watapata nafasi ya kuishi katika hostels ambazo tunajenga hapa Kiambu. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Nawauliza ndugu zangu watu wa Kiambu, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Si niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na program ya housing? Hiyo program iko ama haiko? Si program ndio hii? Si soko nilisema mama mboga atafanya mahali kuna heshima? Si soko 30 inajengwa hapa Kiambu? Si tuliwaambia vijana wetu watakuwa na hostels? Si vijana 8,000 watapata nafasi ya kuishi kwa hostels ambazo tunajenga? Na wauliza wana Kiambu, tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee na kazi ama tusiendelee?